Bwana Yesu apewe sifa. Ya na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nakuja kwako kwa mara hii, nataka kutoa ushauri wangu mfupi sana kwako wewe mwanandoa ambao unasumbuliwa na roho ya kuachana au kwa kifupi roho ya talaka. Mara nyingi ndoa imekuwa ni sehemu kubwa sana ya uwanja wa vita, ambapo sehemu ambayo shetani ameweka malumbano. Na kwa utafiti wangu nimekuja kugundua kwamba ndoa huwa haivunjwi na wanandoa wenyewe, japo kuna kuwepo na visababishi na uanzilishi. Chukulia mfano mpira wa soka. Watu wengi wanapenda sana kufuatilia mpira wa soka. Mpira wa soka unapochezwa uwanjani, watu wanaokuwepo kabisa wanashabikia mpira na kutafuta makosa ni washabiki. Mara wanasikia kama ingelikuwa ni mimi ningepiga hivi, angalia amekosea pale. Kwa hiyo wanakuwa wakikosoa sana mpira. Kwa hiyo ndoa pia huwa ina mashabiki na ndoa ina mtu wa tatu. Watu wawili wenyewe hao wanao uwezo wa kuvunja ndoa. Ukiona imevunjika ndoa, yule mtu wa tatu ambaye yupo kabisa nje, ambao tunawaita mashosti, marafiki, hao ndio wanaovunja ndoa. Wanaposhauri, wanashauri baya. Mimi siwezi kaa na mume kama huyu, siwezi kaa na mwanamke kama huyu. Sasa ukitaka ndoa yako ivunjike, mpendwa, hebu jaribu kumweka mtu wa tatu kwenye ndoa yako. Ukimwoa mfupi utashangaa, umeoa mfupi, utasikia maneno kama hayo. Ukioa mrefu, ukioa mweupe, eh? Kwa hiyo nini kutie tu mtumishi wa Mungu moyo? Ukitaka ndoa yako ipate kudumu, acha mtu wa tatu. Ishi na mmeo huyo kwa hali ngumu hiyo alionayo, ishi na mkeo kwa hali mlionayo hiyo, mtaishi miaka mingi sana. Nakushauri, acha kumkaribisha mtu wa tatu katika ndoa yenu. Upende usipende, itavunjika. Bye bye, ubarikiwe. Naitwa Mchungaji Peter Simon katika Kanisa Takatifu la Bwana, niko huku Kyerwa, Kagera. Bwana akubariki. Ya ndio nimeanza YouTube yangu, naomba tafadhali usipate kusubscribe na kushare video zangu fupi fupi hizi kwa wapendwa. Nakuja na masomo mengine mengi, tabarikiwa. Amen.